Na mtazamaji wa taarifa.com, tuko katika mtaa wa Ndachi, kata ya Mnadani, mkoani Dodoma, na niko na ndugu zangu hapa almaarufu boda boda ambao wanafanya usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zaidi nataka nizungumze nao mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo katika usafirishaji wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, mambo vipi mzee?
Shwari braz.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Saidi.
Shabani Saidi.
Eh.
Wewe ni dereva wa bodaboda.
Mimi ni driver bodaboda.
Umeanza mwaka gani?
Na miaka kama 3 hivi.
Leseni unayo?
Eh, nayo.
Leseni unayo kabisa.
Nayo eh.
Umewahi kukamatwa au hujawahi kukamatwa na trafiki?
Mimi sijawahi kukamatwa.
Hujawahi kukamatwa.
Eh.
Changamoto kubwa ambayo mnakabiliana nayo katika eneo hili la usafirishaji ni ipi hasa kubwa?
Ni barabara tu.
Barabara imefanyaje?
Barabara ndo mbovu.
Mbovu.
Eh. Ukiangalia hii njia tunayopitia hivi kwenda tunaenda kushushia kwenye kituo kingine, barabara ni mbovu eh.
Ndio. Kwa hiyo umezungumza na uongozi pengine wa TANROADS au TARURA kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Eh.
Umewahi kuzungumza na uongozi
Bado hatujazungumza nao ila diwani anafahamu eh.
kuhusiana na hili changamoto?
Eh.
Amewaahidi nini sasa ili na nyinyi mfanye biashara vizuri?
Sisi kwa hapo hivi mimi sijui kama kuna alikuwa aitwaje.
Yeye aliwaahidi.
Eh.
Kwa hiyo abiria ambao mnawatoa hapa mnawapeleka sehemu gani?
Boda pale.
Mnapeleka boda.
Eh, boda wanapanda sehemu nyingi yani.
Vipi kwenye upande wa wizi pengine wa pikipiki kwenye eneo hili? Kuna wizi wa pikipiki wote ambao unafanyika huku?
Kwenye huko hamna.
Hamna.
Eh.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Eh.
Niambie ukweli mwana.
Mimi kwa huku hivi. Kwa eneo letu hili hapa hivi hamna.
Hajawahi kutokea bodaboda kuibiwa? Hakuna.
Eh.
Kwa hiyo ina maana mna umoja mzuri sana.
Eh, tuna umoja si mzuri sana.
Bwana safi. Mimi nikushukuru sana bwana. Nani unaitwa?
Shabani Saidi.
Shabani Saidi. Pia nazungumza na dereva mwingine ambaye kwa ajili ya kupata mawili matatu. Nani ambaye tunaweza tukazungumza naye? Bwana, ngoja nipige story na huyu jamaa. Mambo vipi mzee baba?
Safi, habari ya leo?
Shwari bwana, uko poa?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa kwa Sele Ndachi.
Wasele Ndachi. Ndio maarufu inajulikana hivyo. Na wewe pengine shughuli za bodaboda za usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa abiria, ulianza mwaka gani na una leseni pia?
Na leseni nayo. Na nimeanza muda mrefu kidogo.
Ulianza mwaka gani?
Yaani na kama miaka 8 inaweza ikafika au 9.
Miaka 8 mpaka 9. Na familia unaiendesha kupitia kazi hii?
Kwa kupitia kazi hii.
Umejenga nini au?
Nimejenga kupitia kazi hii.
Kabisa kabisa. Na mke unaye?
Sio mke na familia, na familia kubwa.
Una familia. Kwa hiyo hii kazi inalipa kabisa.
Kazi nalipa, lakini sema changamoto tulionayo ya kuna vijana wamekuja wengine wanakuwa hawako serious na kazi.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Yaani ina maana namaanisha kwamba wenyewe ina maana ni waende tu wapate chochote watakachokipata, yani bei wanashusha. Unajua vunja bei wanasema.
Unafaa shilingi ngapi sasa kutoka hapa mpaka bodaboda?
Kutoka hapa kwenda boda, hapo boda tulikuwa tunakwenda shilingi 2000 mpaka 1500. Lakini sasa hivi wanaweza kapakia abiria wawili ambao abiria anatakiwa pikipiki mbili zibebe abiria, kila mtu na abiria wake. Yeye anapakia kwa 1000 kutoka hapa kwenda hapo boda tunapokwenda.
Kwa hiyo na sisi pia mnatupakia kwa shilingi 1000 au?
Hapana, hatuwezi kuwapakia kwa shilingi 1000.
Kwa shilingi ngapi?
Yani sasa hivi natakiwa tuende na msimamo. Wewe inatakiwa upakiwe kutokea hapa kwenda kwenye kituo cha Haisi utoe shilingi 2000 au 1500.
Mwanangu, uchumi unabana.
Uchumi unabana kwako, kwetu sisi ndo na sisi kwetu huku unatubana. Mafuta sasa hivi yako juu.
Shilingi ngapi lita moja?
Lita moja sasa hivi ni shilingi 2228.
Kwa hiyo wewe unaweka kwa utaratibu wa kawaida, unaweka lita ngapi kwenye tenki yako hii?
Kulingana na uchumi tulionao sasa hivi, tunaweka mafuta 5000, unakuja unatembea, ukipata riziki unaenda unaongeza tena.
Ndio.
Kufatana na hali tulionayo.
Ndio, hebu tueleze changamoto kubwa ambayo ipo hapa ambayo nyinyi inawakabili sana. Kila wakati huwa mnahangaika sana. Ni ipi kubwa?
Changamoto ni njia. Barabara hakuna, hatuna tu barabara, tuna njia.
Mmewahi kujikusanya kwamba kwenda kwenye uongozi kwa ajili ya kulizungumzia hili jambo?
Swala hilo diwani analo.
Analifahamu.
Analifahamu.
Hajawaahidi kwenye kampeni kule mwaka jana?
Barabara ilitengenezwa. Barabara waliichonga, lakini sio kuchonga kama vile wanavyochonga labda sehemu zingine. Alafu tuna changamoto tena ya hapo kuna kakorongo kidogo kanapitisha maji. Na mheshimiwa analifahamu hilo, na diwani pamoja na mbunge wanalijua, na walisema liko mezani ambalo wanalifuatilia kwa ajili ya kufanyaje.
Bwana, tuzungumze kidogo issue ya wizi wa bodaboda au wizi wa pikipiki. Je, hapa kuna wizi wa pikipiki?
Kwa huku, kwa hapa mtaani kwetu hapa hamna, haujatokea.
Hamna.
Ila kwa mitaa mingine tunasikia wizi upo.
Upo.
Upo tena wa kutosha kabisa.
Na ikitokea hivyo mnakuwa na umoja sana au hata Morogoro wapi mnamfuata huko?
Tuna umoja, tunafuatilia.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Unawaambiaje watazamaji ambao wanatutazama hivi sasa kuhusiana na biashara hii ya usafirishaji wa bodaboda? Watu wengi wanachukulia kama ni kazi fulani ambayo ya tunasema kazi ya dharura. Wewe unasemaje hii kazi? Ukiweka userious.
Hii ni kazi kama kazi zingine. Hii ni kazi kama mtu yuko ofisini anafanya kazi serikalini. Sema watu tu wanaidharau.
Ndio. Hebu nimegee siri kidogo.
Lakini
Kwa siku unaweza kupiga shilingi ngapi?
hiyo ni siri ya kambi.
Siri ya kazi.
Hiyo ni siri ya kambi.
Au unaogopa wazee wasije kukuzunguka?
Hapana, hamna mtu atakayezunguka hapa. Hao wote ni vijana wangu, hamna shida.
Unaona? Kwa hiyo hawezi kukuzunguka.
Wapi, hawawezi.
Kwa hiyo tunafunika.
Hilo tulifunike.
Bwana, tunafunika kombe, mwanaharamu anapita. Nimezungumza na ndugu zangu au washikaji zangu, vijana wenzangu kuhusiana na swala zima la usafirishaji wa kutumia pikipiki au almaarufu bodaboda. Vijana wengi wamejiajiri sana kwenye changamoto hiyo, lakini changamoto kubwa ni kwamba barabara bado ni shida katika eneo hili, kwa hiyo wao wanapata shida sana. Uzuri ninaye kiongozi hapa, nizungumze naye mawili matatu kwa ajili ya kujaza. Na niko na mheshimiwa diwani wa kata ya Mnadani.
Ni kweli kuna changamoto ya barabara na maji, na nadhani tangia mtaa huu yaani umekuwepo hajawahi kutengeneza barabara hata mara moja. Sema tu mimi nijitahidi mwaka jana na mbunge, nilishikia na mbunge nikamwomba, tukaomba ndio kutengeneza barabara hii ya kwanza hii hapa imetengenezwa, na kwa ujumla kata nzima ya Mnadani barabara ni kero. Ukienda kama Usomalini barabara zote hazipitiki zote, kwa hiyo ni shida sana kata Mnadani, na nimeshamwambia mbunge na tukaenda kwa injinia TARURA na taarifa imeshapelekwa kwa mkurugenzi wa jiji kuwa barabara za kata Mnadani zote ni mbovu. Na kwa upande wa Ndachi barabara inayosumbua ni hii, kama kuna korongo hilo, kipindi cha mvua wanafunzi wanapata tabu sana kupita, na kwa wanafunzi huwa kuvuka pale wanavushwa, wanatoa shilingi 1000 ndio wanavushwa, kata kurudi tena anatoa shilingi 1000 anavushwa na watu, na gari huwa zinakwama sana pale. Kwa sasa ndo tulikuwa tumeomba injinia wa TARURA aweze kupeleka taarifa ofisini kwao, maana ameshakuja mjini kama watatu, apeleke ofisini kwao ili aweze kuja kutengeneza ile daraja ili wananchi waweze kupita kwa ufasaha bila shida yote.